Hujambo na karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Restuta Nyondo, na huu ni muktasari wake. Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 14 amekutwa ametupwa kwenye mlango wa nyumba ya Jennifer Donald, mkazi wa Tambukareli, mtaa wa Shauri Tanga, manispaa ya Mpanda. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameshiriki na kutoa mada katika kikao cha kufunga maadhimisho ya mwaka kimataifa wa uvuvi na ukuzaji viumbe maji duniani YAFA mwaka 2022. Na Burkina Faso imewafukuza waandishi wa habari wa magazeti ya Ufaransa ya Le Monde na Liberation, ikiwa ni hatua ya karibuni kuchukuliwa na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi dhidi ya vyombo vya habari vya Ufaransa. Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 14 amekutwa ametupwa kwenye mlango wa nyumba ya Jennifer Donald, mkazi wa Tambukareli, mtaa wa Shauri Tanga, manispaa ya Mpanda. Mashuhuda wa tukio hilo wakizungumza na Mpanda Radio FM wamebainisha kuwa mtoto huyo amekutwa akiwa ametelekezwa mlangoni nyumbani usiku wa kuamkia Aprili 3.
Donat Watambukaleli. Mimi nilikuwa nimekaa ndani, kijana wangu ametoka kutembea. Alivyoingia ndani akaniita, "Shangazi, njoo uone kuna kitu hapa mlangoni kinafurukuta kwenye shuka." Nikatoka, kuna kitu gani? Akaniambia angalia hapo, kufunua hivi nikaona mtoto mchanga.
Naitwa Paulo Danieli. Mimi nilitoka matembezi, ingia ndani pale nikakuta mtoto yuko mlangoni, ila sikujua kama ni mtoto, nilijua labda kuna bata pale wamefunika.